Roma Mkatoliki ni miongoni mwa storytellers wazuri sana. Yaani jamaa ukimwambia kusimulia story ambayo anaijua basi utaenjoy sana kumsikiliza kiukweli. Amekuwa akifanya hivyo kwenye page yake, sometimes anatengeneza story ama zingine zinakuwa ni za ukweli na watu wengi wanakuwa wanazipenda. So weekend hii alishare ama alitweet kupitia mtandao wa X, zamani Twitter, tweet ambayo ameileta pia kwenye page yake ya Instagram. Hii ni tweet ambayo inasomeka kwamba tuliendaga Nairobi na mwanangu Stamina kufanya media tour. Tukiwa apartment tulikaa kinyonge sana. Host wetu kuna maunyama mengi, hakuwa anatisha. Basi bwana, tukajazana ujinga eti tu download Tinder then tucheki mademu walioko close, na tulipofikia tuwaite waje pale. Huku na huku tukaona mmoja bwana kama masiara, profile yake ukizumu mtu na nusu. Fast forward the story, tukafanikiwa kuongea naye tukampa location, akasema yuko njiani tumpe dakika 30. Oya, sio poa. Aliyeibuka na tuliyemuona kwa picha ni vitu viwili tofauti. Kwanza alionekana aged, alafu kama plate number A hivi, lishangazi fulani, sura ya dingi, but guts za kumkataa ndio tukajistukia, ikabidi tukamuhosti tu fresh asione tunamkataa. Sasa baadaye tungi limekolea, Stamina kaniambia ila bro ujue huyo mtoto mkali, sikuwa nimemtazama vizuri mwanzo. Ameweka emoji za kucheka nyingi sana hapa. Nikajua dogo tayari yuko Jack Daniel, nikawaacha living room nikaenda zangu kulala. Sasa history yake inachekesha sana kiukweli kwamba miaka ya nyuma hapo yeye na Stamina walikwenda Nairobi kufanya media tour, na baada ya kufika huko mtu ambaye aliwa host aliwatafutia apartments na nini, kuna unyama hakuufanya. So ikabidi wajiongeze jamaa kudownload application ya Tinder ili kutafuta wachumba warembo ambao wapo karibu na walipofikia, basi waweze pengine kuspend nao usiku. Sasa ndo hivyo, baada ya kudownload wakampata huyo bidada ambaye kwenye profile picture anaonekana mkali sana, yani picha ambazo zimewekwa kwenye application ya Tinder ni mkali sana, lakini baada ya kufika kilichoonekana kwenye profile na yeye ama uhalisia ni vitu viwili tofauti. Roma anasema mwanamke mwenyewe ukimwangalia ni plate number A. Plate number A ni hapa anamaanisha wanawake ambao yani amesha cheza michezo mingi sana, yani umri kidogo umeenda, lakini pia tayari ameshafanya mambo mengi sana, au sio? Na anasema lishangaze sura ya baba. So anasema baada ya tungi na nini wamewaka pale kwa sababu walishindwa kumkataa. Mwisho wa siku Stamina baada ya kuwaka akawa anasema kwamba mbona kama mtoto mkali hivi. So kumbe ni pombe zilikuwa zinaongea. Watu wengi wanafikiri hapa Roma ni kama anamshushia mzigo wa dhambi Stamina, kwa sababu Stamina naye amekuja kucomment hapa, ameandika oi Mrs Roma, amemtagi mke wa Roma, ni check inbox nikwambie ukweli. Kaweka emoji za kucheka hapa. Wengine wamekuja hapa wanasema tunajua unamsagia kunguni mwanao Stamina, lakini kiukweli usikute wewe ndio uliishi na huo mzigo. Mwingine ameandika ukitembea na mwizi ujue na wewe ni mwizi, sema unalinda ndoa. So ni baadhi ya watu, na kiukweli watu wengi wamecheka sana. Kuna comments zaidi ya 700 kwenye hiki ambacho Roma amekishare. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.